Allegations of abuse against music mogul Sean Diddy Combs. The video, captured on multiple cameras, shows Combs assaulting his then-girlfriend, Cassie Ventura, in a hallway at a Los Angeles hotel in March 2016.
Hatimaye maji yanazidi kuzidi unga kwa rapa P Diddy, na hiyo ni kutokana na ushahidi mbalimbali ambao unaendelea kujitokeza kila siku kutokana na tuhuma zake za ubakaji pamoja na unyanyasaji wa kingono na kadhalika. Sasa unaambiwa hapo jana Mei 17, 2024, kituo cha runinga cha CNN kimeweza kuachia video ambayo ikimuonesha rapa huyo akimpiga vibaya aliyekuwa mpenzi wake ambaye ni Cassie kwenye moja ya hoteli zilizopo huko Los Angeles nchini Marekani. Sasa video hiyo inamuonesha Cassie akionekana kutoka chumbani kwa Diddy na begi huku akikimbia kwenye korido, na baadaye Diddy anaonekana kutoka chumbani mbio akiwa na taulo kisha kumvamia mrembo huyo na kuanza kumshambulia kwa kumpiga vibaya kabisa. Lakini tukio hilo linatajwa kwamba liliweza kutokea mwaka 2016 na linasemekana kuwa Diddy alitoa zaidi ya milioni 100 kwa hoteli hiyo ili tu kuzuia video hiyo isitoke nje, watu wakaifahamu kwa nini ama ni kitendo gani ambacho ameweza kukifanya kwa mwanamke huyo. Lakini hapo jana CNN video hiyo wameweza kuipata na kuweza kuiachia hapo jana.
New surveillance footage obtained exclusively by CNN appears to corroborate some of the allegations of abuse against music mogul Sean Diddy Combs. The video, captured on multiple cameras, shows Combs assaulting his then-girlfriend, Cassie Ventura, in a hallway at a Los Angeles hotel in March 2016. A lawsuit filed by Ventura in November last year and settled the next day referenced actions that seem to match those seen in this video. There is no audio. According to the complaint, Combs became extremely intoxicated and punched Miss Ventura in the face, giving her a black eye, which, according to the lawsuit, prompted Ventura to try and leave the hotel room. The surveillance video obtained by CNN begins as she enters the hallway. The complaint says as she exited, Mr. Combs awoke and began screaming at Miss Ventura. He followed her into the hallway of the hotel while yelling at her. The complaint goes on to say he grabbed her and then took glass vases in the hallway and threw them at her. In the surveillance video, Combs can be seen grabbing Ventura and throwing her to the ground.
Lakini by the way, baada ya video ya Diddy akimpiga aliyekuwa mwanamke wake ambaye ni Cassie mwaka 2016 kuachiwa jana na CNN, sasa mwandishi wa vitabu maarufu kutoka nchini Marekani ambaye wanamuita Candace Owens anasema kwamba Diddy hayuko jela kwa sababu yeye ni mali, kwa maana ya kachero wa FBI pamoja na CIA. Lakini Candace Owens alikuwa akimjibu mtu kupitia ukurasa wake wa X, aliandika kuwa ni ngumu kuangalia video hiyo, Diddy angeenda jela na jamii imkatae kabisa. Candace alimjibu kuwa hawezi kwenda jela kwa sababu ni kachero wa FBI na CIA. Na Kanye West aliwahi kujaribu kuwaambia watu hili, lakini watu wakaona wakaipotezea, wakaitupa ile mbali hiyo mada. Lakini vile vile Diddy amekuwa akikabiliwa na mashtaka mbalimbali ya unyanyasaji wa kingono, na swali la wengi ni je, kwa nini rapa huyo mpaka wakati huu hajakamatwa? Mpaka muda huu nikimaanisha leo hii bado hajakamatwa. Na huku baadhi ya wasanii akiwemo kama vile 50 Cent na wasanii wengine wakiweka wazi namna wanavyotamani Diddy achukuliwe hatua dhidi ya makosa yake ambayo ameweza kuyafanya, makosa ya unyanyasaji na mengineyo mengi. Lakini 50 Cent hilo jambo amelishikilia kweli kwenda kutaka Diddy aweze kuchukuliwa sheria, nikimaanisha aweze kukamatwa. Lakini tunafahamu kwamba 50 Cent pamoja na Diddy ni watu ambao wapo pamoja, hata kwenye swala la muziki wanafanya muziki wao mmoja kabisa. Kiukweli mimi sijafahamu kwa nini 50 Cent anataka Diddy aweze kuchukuliwa sheria, nikimaanisha akamate. Labda ni kwa sababu tu hicho kitendo ambacho anashtakiwa Diddy labda yeye kimemnyong'onyesha ama kimemuingia kabisa na kuona hili kweli ni kosa, akaamua kusema bwana Diddy akamate ama vipi, au Sijajua labda kuna vitu vingine labda walikoseana, sijafahamu. So hiyo ni update fupi ambayo nimekusogezea kuhusiana na CNN kuachia hiyo video ya Diddy akionekana akimpiga mwanamke wake ambaye ni Cassie kipindi hiko mwaka 2016, na hiyo inaonyesha kwamba Diddy ni kweli ana tuhuma fulani za unyanyasaji. So kwa majina ni Muma Story ambao nimekuletea update hii fupi. Toa maoni yako hapo chini, tukutane wakati mwingine hapa hapa Bongo Plus TV.